Tangu tulipoanza mfumo wa vyama vingi 92 na 95 tukaingia kwenye uchaguzi wa mwanzo kabisa. Tumekuwa na tume za uchaguzi. Kwa hapa tume ya uchaguzi wa Zanzibar ndio kwa mujibu wa katiba inasimamia chaguzi za Zanzibar. Sasa tume imetoa tarehe ya kuanza uboreshaji wa daftari la wapiga kura, na kwa mujibu wa katiba nchi yetu mamlaka yanatokana na wananchi, na ili upate mamlaka ya wananchi inabidi ushiriki kwenye chaguzi ambazo zinazopangwa. Sasa kama CCM, kwa kuwa tarehe 2 kwa mujibu wa taarifa za tume kwamba wataanza uandikishaji rasmi katika mkoa wa Kaskazini Pemba katika wilaya ya Micheweni. Nichukue fursa hii kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar kwamba kwanza niwatakie uandikishaji ama uboreshaji mwema, na kwa bahati nzuri tunawapongeza tume, wamejaribu kuweka mazingira mazuri. Yako changamoto mbili tatu tutazisema, lakini kama Chama cha Mapinduzi mpaka sasa hivi naona maandalizi yanakwenda vizuri. Sasa nichukue fursa hii kwamba kuwataka wana CCM wote waliokuweko Unguja na Pemba kuhakikisha wanahamasisha na wanahakikisha wale watu wote wenye sifa za kuingia kwenye daftari kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Uchaguzi basi wanakwenda kujiandikisha. Wako makundi kama matatu. Wako kuna kundi ambalo la vijana wameshatimiza miaka 18, sifa ya kwanza ambao wanatakiwa wanazo ZNID zao, wanatakiwa waingie kwenye daftari, basi tuhakikishe kwenye maeneo yote ya vijana wanapata fursa hiyo. Lakini wako ambao wana ZNID wametimiza miezi 36 ambao miaka mitatu mfululizo ya kukaa katika ile eneo, pia hao pia wana sifa. Lakini wako wale ambao waliokuwa hawakupata kuingia kwenye daftari kwa wakati uliopita kwa sababu mbalimbali, ziliwezekana wakakosa, lakini sifa zote wanazo, basi tunaomba nao pia wajitokeze kwa wingi wakajiandikishe ili waweze kutumia fursa na haki yao ya kikatiba. Kama mnavyofahamu kwamba chaguzi hizi ndizo zinazoziweka serikali madarakani. Tunakwenda kwenye chaguzi za vyama, baadaye tunapata uongozi wa dola. Sasa nichukue fursa hii niwaombe wana CCM na wananchi wote kwa ufupi wajitokeze, lakini hususan wana CCM kuhakikisha hakuna kijana wa CCM ambaye ametimiza sifa kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar wanakosa kujiandikisha kwenye hili daftari. Na Chama cha Mapinduzi kitafuatilia kwa ukaribu sana na umakini sana